I greet you all in the name of Jesus.
Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Mark chapter 5,
Mariko mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza.
from verse 1. Mark chapter 5,
Mariko mstari wa 5 kuanzia 1.
from verse 1. The Bible says, Then they came to the other side of the sea,
Biblia inasema tena wakafika ng'ambo ule wa mto
to the country of Gadarenes.
katika mji wa Gadarenesi.
And when he had come out of the boat,
Na alipotoka ndani ya chombo,
immediately there met him out of the tombs a man with an unclean spirit,
mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu.
who had his dwelling among the tombs, and no one could bind him, not even with chains,
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
because he had often been bound with shackles and chains, and the chains had been pulled apart by him, and shackles broken in pieces, neither could anyone tame him.
kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Verse 13.
Mstari wa 13,
And at once Jesus gave them permission.
akawapa ruhusa
Then the unclean spirit went out and entered the swine. There was about 2,000. And the hand leaned violently down the steep place into the sea and drowned in the sea.
wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
And verse 20.
Mstari wa 20,
And he departed and began to proclaim in Decapolis all that Jesus had done for him, and all marveled.
akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu.
Father, we thank you as we share your word.
Baba, tunashukuru tunaposhiriki neno lako.
We pray for the unction of the Holy Ghost.
Tunaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
We pray that God, you are going to help us.
Naomba ya kwamba Mungu unaenda kutusaidia.
The Lord, we shall speak your will.
Bwana, tutanena mapenzi yako kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Allow me to share in the next few minutes
Aniruhusu nikashiriki kwa dakika chache
what happened or why we are here.
kile kilichotendeka, kwa sababu tuko hapa.
Maybe you are passing around
Pengine unapitia na unajiuliza mwenyewe,
and you're asking yourself, what are these people doing here?
watu hawa je, wanatenda nini?
They don't have anything to do.
Je, hawana kazi ya kufanya?
They don't have families to take care of.
Je, hawana familia ya kuwashughulikia?
Why are they wasting our time?
Mbona wanatuharibia wakati wetu?
Why are they making noise unto us?
Mbona wanatupigia makelele?
Why are they jumping like as if they don't know what they are doing?
Mbona wanarukaruka ni kana kwamba hawajui watendalo?
Why should they even go down to their knees?
Mbona wanainama hata kwenye magoti yao?
They have not even relieved themselves.
Pia wao pia
Hawajatoa hata manguo.
hawajatoa manguo zao,
They are just dancing like that.
wanacheza cheza tu hivyo,
And I know they are going to sweat.
na najua ya kwamba wanaenda kutoa jasho, na wanapobeba wateja,
Then they carry customers. What shall their customers do?
je, wateja watafanya nini?
They are going to say that we are being carried by people who don't even maybe take a bath.
Wewe wateja watasema ya kwamba tunabebwa na watu ambao hata hawaogi.
But today, I have come to give you an answer to all those questions.
Lakini siku ya leo nimekuja kukupa jawabu wewe kila swali.
So that after this meeting, I don't want you to ask yourself again such a question.
Wewe baada ya mkutano hii, sitaki ukajiulize maswali mengine.
If you meet us singing,
Au ukitupata tunaimba,
if you meet us dancing, if you meet us praising our Maker,
ukipita tunacheza, wewe ukitupata tunasifu Muumba wetu.
don't ask such questions.
Usiulize maswali kama hayo.
Because I have given you an answer.
Oh, yes, kwa sababu nimekupa majawabu.
I don't want you to go home
Sitaki ukaende nyumbani
to go and start asking yourself many questions.
ukaende kujiuliza maswali mengi.
The only people who are allowed to ask questions right now
Watu wote ambao ninaruhusu kuuliza swali
is all those who are sitting for the KCSE.
ni wale ambao wanafanya mitihani yao, Na kwa wewe, lakini si wewe ambaye unafanya biashara yako, ambaye unafanya kazi yako, ambaye unaendesha gari lako,
But not to you. Not you, who is doing your business, who is doing your work, who is driving your car, who is opening his or her shop.
ambaye amefungua biashara yake.
I don't want you to ask yourself any other question,
Sitaki ukaulize swali lolote, kwa sababu nitakujibu, nitakupea jawabu.
because I will answer you. I will give you an answer. Why?
Yes, hallelujah.
Why all these?
Kwa nini hii yote?
Why all these?
Kwa nini hii yote?
Why all these?
Kwa nini hii yote?
Even this person, he looks like he is like Mudashait.
Hata huyu mtu yaani anaonekana mtu wa heshima, mtu mrefu sana, ako karibu,
He is too tall. He is almost hit by seeing. Still dancing.
lakini bado anacheza, bado anasifu Mungu wake.
He is still praising the Lord. I have an answer for you today.
Niko na jawabu kwako kutoka maandiko ambayo tumesoma.
From the scripture that we have read. Jesus had just crossed over the sea.
Yesu alikuwa tu amesimama kando ya bahari, alikuwa tu amevuka bahari.
He had just crossed. In chapter 4 of Mark,
Mstari wa 4 mlango wa 5 wa Marko,
in chapter 4 of Mark,
yaani mlango wa 4 wa Marko, ukipalizia pale,
towards the end, there were storms in the sea.
kulikuwa na dhuruba katika maji, katika bahari,
And the disciples were wondering,
na wanafunzi walikuwa wanashangaa, je, tunaenda kuangamia?
are we going to die? Are we going to die here?
Tunaenda kuangamia hapa?
But they were looking for help from nowhere.
Lakini walikuwa wanatazamia msaada kutoka mahali ambapo hawajui.
But the Bible says that Jesus was just with them.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa na wao tu, alikuwa tu akilala pale, alikuwa amepumzika tu.
He was just sleeping somewhere. He was just resting. And when they had lost him up, he said, "Come, you storm.
Na wakati walipomwamsha akasema hivi, yaani tulia ewe dhoruba.
Come, you storm.
Alituliza dhoruba.
Storm." Immediately after crossing over the sea,
Baada ya kuvuka bahari,
here comes a madman
hapa kuna kuja na mtu wazimu
who was full of demons.
ambaye alikuwa amejawa na mapepo.
I think demons were his best friend.
Yaani mapepo ndio walikuwa marafiki wake wazuri.
The Bible says that no one could shame him
Biblia inasema hivi ya kwamba hakuna angeweza kumfunga
because the demons were giving him much power.
kwa sababu mapepo alikuwa akimpatia nguvu,
And the only option he could do,
na jambo lile ambalo angelifanya tu,
he could just go and live in the tombs
na angeenda tu akaweza kuishi katika makaburi, mahali ambapo hasumbuani na mtu.
where he is not disturbing anyone. That's why we are not in Lang'ata.
Ndiposa tumewasha taa, ndiposa hatujaenda Lang'ata, tuko hapa, ndiposa tuko kule Lang'ata makaburini, kwa sababu tukienda kuhubiri pale hakuna atakayesikia.
Hatujaenda Lang'ata. We are not in Lang'ata cemetery. Because we go and preach there, no one can hear us. That's why we are here in the Yes, so that you can hear us.
Ndiposa tuko hapa mji huu, ndiposa ukatusikie, ndiposa ukatusikie.
So that you can hear us. We cannot be living in the tombs.
Hatuwezi ishi katika makaburi, hatuwezi kuishi katika vijiji kwetu,
We cannot be living in our villages. We cannot be living as if we fear anything.
hatuwezi ishi kama kwamba tunaogopa kila kitu.
No, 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 no.
Hapana, la, kwa sababu Yesu mapepo hajatufunga,
Because we are not bound. Religion has not bound us. Hey, religion has not bound us.
Yesu dini haijatufunga.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why we are here.
Ndiposa tuko hapa, ndiposa tuko hapa.
That's why we are here. This man, he could not live with people.
Yaani huyu mtu hangeweza kuacha watu wake,
He could not live with people
hangeweza kuishi na watu
because he was too dangerous.
kwa sababu alikuwa mtu hatari sana.
I want to encourage you, my brother.
Nataka nikakutia moyo ndugu yangu, nataka nikakutia moyo dada yangu.
I want to encourage you, my sister. They have chased you away.
Wamekufukuza,
They have separated themselves from you because you look dangerous to them.
wamejitenga na wewe kwa sababu unakaa hatari kwao.
Actually, when you are just passing around, they put their hands in the pocket to check whether their phones are still safe.
Kwa hivyo, yaani wakati ulikuwa unapita tu, wanaweka mikono katika mfuko yao, yaani wajue kama wameibiwa, ni pesa wamemali ambapo wamekuweka.
That's why they have put you. But let me tell you, when Jesus came, this man sees Jesus, and he goes to him, and he goes and bows and says, "Do not finish us.
Lakini wacha nikwambie, wakati Yesu alikuja, aliona Yesu, wakati alipomwendea na anaenda anapiga magoti, usitumalize, usitumalize Yesu.
Do not finish us, you Jesus, Son of God." I want to tell you, even the demons know Jesus.
Nikwambie, hata mapepo wanamjua Yesu, wanamjua Yesu, wanajua kila ambacho anafanya, wanajua kila ambacho anaweza kufanya.
They understand Jesus. They understand what he can do. They understand what he is capable of doing. That's why they tell Jesus, "Do not kill us.
Yesu alimwambia Yesu, usitumalize, wewe ambaye uko pale.
You who is there, you are there walking like this.
Alikuwa akitembea hivyo, ulikuwa unatembea tu pale
You are just walking around and you are pretending you don't know Jesus.
na unajifanya kana kwamba mjui Yesu.
Shame on you.
Pole
Shame on you. Can you ignore this man?
unaona Huyu Yesu wewe.
Even demons could know him.
Hata mapepo walimjua.
Even the demons could realize him.
Hata mapepo walikuwa wanamtambua.
And they said, do not kill us.
Hata wakasema usituue, usituharibu, kwa sababu walijua nguvu zake.
Do not destroy us. Because they knew his power. Do not take us back to our ancestors.
Usirudishe kule ambacho tulitoka, usiturudishe mauti.
Do not take us back to the mountain. We are not going to give you that sheep.
Hatuendi kukupa hiyo mkono,
We are not going to give you that sheep.
hatukupatie kondoo,
We are not going to give you that goat. Because we have one man who is all powerful.
kwa sababu tuko na mtu mmoja ambaye ako na nguvu.
This man met Jesus.
Huyu mtu anakutana na Yesu na anasema hivi, usituharibu.
And he says, do not destroy us. And Jesus asked him, how many of you?
Na Yesu anamuuliza, je, mko ngapi?
He says, region.
Anasema sisi ni jeshi, yani ni umati, yani sisi tuko wengi sana, tuko wengi.
We are so many. Tuko wengi. He thought he will come and shtua Jesus.
Akafikiria yani atakuja amtishie Yesu na kumwambia sisi ni wengi.
And he thought, because Jesus was just one,
Na akafikiria kwa sababu Yesu alikuwa peke yake,
and we are 10 of us.
yani tuko watu 10 sisi.
He thought Jesus will run away.
Akafikiria Yesu atatoka.
Some of us are preaching because we were delivered from such things.
Wengine wetu tunahubiri kwa sababu tuliondolewa na kukombolewa kutoka kwa mwisho.
My friend, let me tell you, we were dangerous.
Ndugu yangu, acha nikwambie, tulikuwa hatari.
We were dangerous.
Tulikuwa hatari.
Akinyi could not bypass us.
Yaani hakuna kitu kingetupita sisi.
Akinyi could not pass over.
Akinyi angetupita na Shiro.
Wangoi could not pass over.
Angetupita.
Even Wamoshe could not pass over. We would swap down.
Tungeanguka na yeye.
Tungeanguka na yeye.
Tungeanguka na yeye.
And do what was necessary.
Na tufanye kila ambacho tungeweza.
My friend,
Hey, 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 hey. Aha.
In 2012,
Mwaka wa 2022 Alikuwa shuleni yeye.
I was in Form 4. Mimi.
Yeye.
Mandazi tu nimekula.
Amekula tu mandazi, yani ni kufura tu baking powder.
Baking powder.
Ukafurisha tu.
There were some alcohols.
Kuna Pombe fulani.
Tupombe fulani. Tupombe.
Tupombe.
They were called Kane.
Zilikuwa zinaitwa Kane.
There was another one called Napoleon.
Zingine ilikuwa na Napoleon.
Let me tell you.
Ingine ilikuwa inaitwa Black whatever.
Yo, let me tell you.
Hallelujah.
They were our best friends.
Yeah, walikuwa marafiki wetu.
We could touch them. We could take them.
Tungezichukua na tungeenda hatua mbili mbele, nne nyuma.
And we could go 2 steps ahead, 4 steps behind. That was our life.
Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu.
That was our life.
Hiyo ndio maisha yetu.
Hey, that's why we are dancing.
But Christ changed us.
Yesu pekee.
Yesu.
That's why we are dancing.
Ndiposa tunacheza.
Because we were delivered.
Kwa sababu Tulikombolewa.
We were delivered. We were delivered. We were delivered. Good people. If there is something that is too hard for you,
Kama kuna kitu ambacho kinakaa kigumu sana kwako, hii ndio Yesu anasema, njoo kwangu wewe ambaye umelemewa na mizigo mizito, nami nitakupumzisha.
this is what Jesus says. Come to me, you who is heavy laden, and I'll give you rest. I want to encourage you.
Nataka nikutie moyo, njoo kwake huyu mjamaa huyu Yesu ambaye ni mkombozi, mkombozi, yeye ambaye anabadilisha maisha.
Come to this man, Jesus, the deliverer, the deliverer, the life changer. This man tells Jesus, we are 10.
Huyu mtu anamwambia Yesu tuko 10.
It doesn't matter how many troubles you have.
Haijalishi nyinyi ni wa ufujo kiwango gani.
Haijalishi yale mashida uko nayo.
Yes, haijalishi ile shida ambayo uko nazo.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi kile ambacho unapitia.
Even if it is 10, this man Jesus is enough to tackle them all.
Hata kama ni 10. Huyu mtu Yesu yuko kutosha kuishia na kumalizana nayo.
To tackle them all.
Kumalizana nayo.
In the name of Jesus.
Hey, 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 hey. The man Jesus.
The man Jesus.
The man Jesus. Hey, niliwaambia
I told you, you will not ask yourself some questions again.
hautajiuliza maswali mengine pia.
Because number one, as I have said, we were delivered.
Kwa sababu jambo la kwanza, vile nilisema, tulikuwa tumekombolewa.
The Bible says in chapter 20,
Biblia inasema katika mstari wa 20,
verse 5 Chapter 5, verse 20.
Marko 5 mstari wa 20 Biblia inasema
That this man, actually verse 19 says,
ya kwamba mstari wa 19 inasema huyu mtu anataka kufuata Yesu, lakini Yesu angemruhusu.
this man wanted to follow Jesus, but Jesus did not allow him. And the Bible says, my Bible says, he who was possessed,
Na Biblia yake inasema yeye aliyekuwa ametekwa ama amepagawa
so whatever was in his life,
kwa kile ambacho kilikuwa katika maisha yake, ilikuwa imepitwa na wakati sasa, ilikuwa tayari imepitwa na wakati,
it was a bygone. It was a bygone. The Bible says that he who was possessed
ya kwamba yeye aliyekuwa amepagawa
and he wanted to go with Jesus.
alienda kuwake Yesu, alitaka kwenda na Yesu, lakini Yesu akamwambia usikuje pamoja.
He wanted to go with Jesus. But Jesus told him, don't come with us. Go and tell your people.
Je, nenda
Go and tell your people. Go and tell your people what you have seen and what have happened to you.
kila ambacho na kila ambacho kimekutendekea.
Let me tell you, one of the greatest desires I have
Wacha nikwambie jambo kuu ambalo natamani katika maisha yangu
is to go to a place called Nyeri,
ni kwenda mahali panaitwa Nyeri, Othaya, Iriaini, mahali panaitwa Waihera,
Othaya, Iriaini, a place called Waihara, in my village called Gamba, to go and tell them, when I was living here, I never had one man.
katika kijiji chake inaitwa Gamba. Naenda kuambia watu, nilipokuwa nikiishi hapa sikuwa na mtu mmoja, lakini
But when I went to the city, I thank God for what he has given me. I thank God for the cars he has given me.
nashukuru Mungu kwa sababu kila mahali
I thank God even for the wife.
nashukuru Mungu kwa sababu ya mke, nashukuru Mungu kwa sababu ya watoto,
I even thank God for my children. But I thank my God because when I'm coming here, I have one man at his command.
napata Mungu wangu, lakini kwa sababu napokuja niko na mtu mmoja, na yeye ndiye amiri jeshi mkuu.
If he says sit down, I sit down.
Anaposema kaa chini, ninakaa chini.
If he says stand, I stand.
Anaposema simama, ninasimama.
Yes. If he says run, I run.
Anaposema kimbia, nakimbia.
And this man
Na huyu
is Jesus.
ni yeye.
Hallelujah.
Yesu. Yesu. Hakuna mwanaume Yesu. Mwanaume Yesu anabadilisha maisha, hata jina.
Ukikutana na yeye
Hey, this man was told to go back.
Huyu mtu aliambiwa arudi, lakini sikiza kwa ujumbe wa na ushuhuda wake.
But listen to his testimony. The Bible says that he went to 10 cities.
Biblia inasema alienda katika miji 10.
Dekapoli.
Elikapoli, Dekapoli.
Dekapoli. Deka means 10.
Deka inamaanisha 10.
Ukitaka kujua deka, uliza watu wa Man U.
If you want to know Deka, ask those people that do watch Manchester.
Sisi ni zaidi ya washindi. Vikombe vimejaa. So tuko na deka, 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 deka.
We have dekas.
So if you don't understand, just come and ask me.
Kama uelewi njoo tu muulize.
He went to 10 cities to go and preach.
Alienda na katika miji 10 aende kuhubiri.
Oh my God. He never went to give stories.
Hakuenda kupeana hadithi.
He never went to campaign.
Hakuenda kupiga kampeni.
He never went to kill people.
Hakuenda kuua watu.
But he went to preach.
Alienda kuhubiri.
Hey! Yes, I want to surprise you.
Preaching, nikaweza kushangaza.
If he was in Kenya,
Kama angekuwa hapa Kenya haingetosha, kwa sababu Kenya tuko tule miji mitano: Nairobi, Kisumu, Mombasa, Nakuru, Eldoret.
it could not be enough. Because in Kenya, we just have 5 cities. And
Na ile ni ya juzi tu, we had only 4.
we had 4.
Tulikuwa na 4 peke yake.
Oh my God.
Baada ya kufanya kampeni.
Yes.
Bado jamaa anaelekea huko.
This
Hallelujah.
nation could not be enough for him.
Hii nchi haingetosha kwa huyu jamaa.
He went to 10 cities to go and speak to them about Jesus.
Alienda kwa miji 10 kwenda kuelezea kuhusu Yesu, mtu ambaye, yani ushuhuda wa kipekee.
A personal testimony. Before I had Jesus, I used to go to a certain church here in town.
Kabla ampokee Yesu, alikuwa anaenda katika kanisa fulani hapa mjini, na angeenda aweke pikipiki yake, anaingia kanisani.
And I could go and park my bike. I enter the church. Nikimaliza haraka tunaenda.
Yesu kumaliza tu ni kuchapa 1 2 3 kuondoka.
Kama tumeenda.
Kama tumeondoka.
It never changed me.
Na hakubadilisha.
I could just leave Githurai and come to the town and then go back.
Toka Githurai na akuje town na arudi.
That was my life.
Hiyo ndio ilikuwa maisha yake.
Young girls who are here,
Wadada wadogo ambao tuko hapo, wanarika yani.
Wasichana wadogo hapa.
And someone may ask, why is this person so possessed with relationships?
Yaani mtu angeuliza kwa sababu gani huyu ndugu anaongelea kuhusu uhusiano sana.
And I never fail to speak about relationships wherever I'm preaching.
Yaani popote ambapo anahubiri hakosi kuongelea kuhusu mahusiano.
It's because of what I have gone through, my brother.
Kwa sababu kile ambacho amepitia
I have gone through.
Hey, Oi, hatari.
Hello.
Unakuja town unajikuta mahali hujui ni wapi. Na hata ukiuliza ulikuwa wapi hujui ni wapi.
Kona kona.
The last one.
Ya mwisho niliambiwa
I was told this man who looks like he can be hung at the Kenyan flag.
huyu mtu ambaye anakaa anaweza pewa bendera ya Kenya.
Anaweza katika bendera ya Kenya.
Anaweza wekewa katika bendera ya Kenya.
Anaweza pandishwa bendera ya Kenya bwana.
Anaweza pandishwa bendera ya Kenya ya nchi.
Where can we go with him?
Tunaweza naye wapi?
Wapi?
Mrefu.
Wapi?
Mrefu.
See what the Lord has done.
Angalia kile Yesu amefanya. Anabadilisha. Ha, Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza mimi.
That was my life.
Yesu ni Bwana.
Hey.
That nusu mlingoti.
Hey,
That was what I went through.
hiyo ndio alipitia. Lakini sasa ona.
Ona.
Yesu ni Bwana, amebadilisha.
Ona. Hata nasema alikuwa mbaya kuliko wewe.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Alikuwa mchawi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Sikuwa mchawi.
Lakini ai, alikuwa hatari. Hey, watu waelewe. Ni vizuri wajue that we are not here by mistake. Yesu ametuleta hapa.
Oh my God.
Hata mimi nikupatia testimony yangu.
Aha.
Hatari, moto, moto.
Moto. Moto.
This man
Huyu mtu alikaenda na akahubiri.
went and preached. This is what I was saying to the young girl.
Hii ndio nilikuwa nawaambia wasichana wadogo.
Do not just come to town and then climb your matatu and go back to where you came from.
Usije tu katika mji na upande matatu rudi mahali ambapo ulitoka.
Sometimes just take a walk.
Wakati mwingine zunguka tu tembee.
If you know that your vehicle is in Konja and you have been dropped here at Ambassador, sometimes take a walk.
Ukijua gari lako liko Koja na umewekwa hapa Ambassador. Wakati mwingine tembea tu.
Ensure you walk well. Eh? Walk well with a style.
Tembea vizuri. Tembea vizuri na nzuri.
You might be noticed somewhere.
Unaweza ukajulikana mahali.
You might be just noticed somewhere.
Unaweza ukajua mahali.
You might hear,
Unaweza sikia halo.
and if you hear,
Ukisikia usitoroke.
do not run. Try out.
Zunguka pole.
Zunguka polepole.
Muangalie.
Look whether he fits you.
Kama anakutosha, kama ni mtu sawa, kama ni mtu anakufa.
Anakufit.
When I received Christ, I can tell you, I moved along this country.
Wakati mpokee Yesu, naweza kuambia nimezunguka katika hii nchi.
I have gone to Siaya.
Nimeenda Siaya.
Me have gone to Siaya.
Yeye ameenda Siaya.
Mimi mtu ya mlima.
Huyu mtu wa mlima ameenda Siaya kwa sababu ya Yesu.
I have gone to Siaya because of Jesus. I have gone to Ukambani.
Ameenda Ukambani. I also went to Ukambani.
You went to Ukambani.
A place called Kanyoku.
God has opened doors.
Mungu amefungua milango.
I have gone to other counties.
Nimeenda sehemu zingine, kaunti zingine.
And by faith, I'll be traversing Africa sooner.
Na kwa imani nitakuwa ninaingia katika nchi za Afrika na zaidi pengine, Mungu akinikubalia
And maybe, if God wishes, I will go somewhere. There's nowhere that is written my height.
Hakuna mahali ambapo imeandikwa kwake, yaani urefu wake haiwezi ingia katika ndege.
Urefu wangu cannot fit in the airplane. No, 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 no.
Hakuna.
If there is none, I command them to stop now and wait for me until mine is made.
Kama hakuna, natangaza ikaweze kusimama hadi wakati wake ufike.
This man went to 10 cities.
Huyu mtu alipoenda katika miji 10, jambo la kwanza, ukituona tukiimba, jua ya kwamba umekombolewa.
Number one, if you see us singing, know that we are delivered. Number two, if you see us here, it's because at the meeting of Jesus, you must speak.
Jambo la pili, ukituona hapa ni kwa sababu katika kutana kwake Yesu lazima unene.
You cannot keep quiet.
Huwezi nyamaza
And yet you are calling yourself a Pentecost.
na unajiita Mpentekoste.
Which Pentecost are you?
Pentekoste yupi?
If you can just keep quiet, if you cannot tell others about Jesus, if you cannot share your testimony, if you cannot preach to somebody and tell him or her what Jesus has done,
Kama unanyamaza tu, kama huwezi kuongea kuhusu Yesu, kama huwezi shiriki ujumbe wako, kama huwezi kuhubiria mtu na umwambie ama yeye kile ambacho Yesu amefanya.
that's why we are here.
Ndiposa tuko hapa ya kwamba ni Mpentekoste halisi.
At Pentecost, take a burden.
Chukua mzigo, Nenda ukaweze kushiriki ujumbe.
Go. and share the gospel. Go and share the gospel.
Nenda ushiriki ujumbe.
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 Let Jesus be known.
Wacha Yesu ajulikane.
This man made Jesus to be known in 10 cities.
Huyu mtu alimfanya Yesu ajulikane katika miji 10.
Surprisingly, we shall meet him in heaven.
Jambo la kushangaza, tutakutana naye kule mbinguni.
We shall meet him in heaven.
Tutakutana naye mbinguni.
This man going to 10 cities to make Jesus known.
Huyu mtu ambaye alienda katika miji 10 kufanya Yesu ajulikane, na kuambia kutana naye mbinguni.
I tell you, we shall meet him in heaven. We shall meet him in heaven.
Kutana mbinguni.
Will you be there?
Je, utakuwa pale?
Will you be there?
Uh-huh.
Will you be there? Will you be there? Will you be there? I pray that also I shall be there.
Naomba pia mimi nikuwe pale.
Amen. The last one.
Ya mwisho, kwa nini tuko hapa?
Why we are here. Maybe the preacher of the next day shall continue,
Pengine mhubiri wa siku hiyo nyingine ataendelea, kwa sababu hatuwezi maliza.
because we cannot finish. Why we are here.
Ndiposa kwa sababu tuko hapa.
Number one, we said we have been delivered.
Jambo la kwanza tumekombolewa.
Number two, we said we must speak.
Jambo la pili lazima tunene.
Number three is because we have been changed.
Jambo la tatu, kwa sababu tumebadilishwa.
You know, a change
Unajua cha badiliko
is something that each and every person longs for.
ni kitu ambacho kila mtu anatamani.
Sorry to say this,
Niko radhi kusema hivi,
there are some things that we cannot change.
kuna vitu vingine ambavyo hatuwezi badilisha.
Maybe I cannot change to become a woman.
Pengine siwezi badilika kuwa mwanamke, mimi ni mwanaume.
I am a man. Maybe my sister here cannot change to be man.
Pengine dadangu hawezi kuwa mwanaume, lakini huyu mtu
But this man, he knew that from being a person who lives in the tubes,
alijua kwamba kando na mimi kuwa mtu ambaye anaishi katika makaburi, naweza badilika, naweza badilika.
I can change. I can change. That's why he had the thirst
Ndiposa alikuwa na tamaa na kiu ya kwenda kwake Yesu.
to go with Jesus. But I want to surprise you.
Lakini nataka nikushangaze, jambo la kushangaza ambalo hakuenda na Yesu hata katika hali ya kawaida ya macho, alikuwa na Yesu kiroho, katika roho, ndiposa aliweza kuhubiri.
The fact that he never went with Jesus at the physical appearance, he was with Jesus in the spirit. That's why he preached. Maybe you are there, you are asking, Yesu amefishwa wapi?
Pengine uko pale unajiuliza, where is this Jesus?
You want us to open our jacket so that you can see Jesus?
Unataka tufungue jaketi zetu ili ukaweze kumwona Yesu.
You might not see him, but just know he is here.
Unaweza kosa kumuona, lakini ujue yuko hapa, yuko hapa na sisi, yuko hapa na sisi, nako tayari kwako wewe kukubadilisha, kukubadilisha.
He is here with us. He is here with us. And he is ready for you to change you, to change you. And what is the value of a man? Umuhimu wa mtu nini?
Umuhimu wa mtu ni wa mwanaume ni nini?
The Bible says that there were 2,000 pigs.
Biblia inasema hivi ya kwamba walikuwa nguruwe 2,000.
Can someone take his calculator very quickly?
Mtu anaweza sikiliza hii kuchukua kalkuleta yake haraka.
And I want us to do some mathematics.
Nataka tufanye hesabu fulani.
2,000.
2,000.
Who has pigs here?
Nani ako na nguruwe hapa?
Let's just assume it's 20,000
Wacha tu fikirie tu dhania ni 20,000.
times 2,000.
Mara
2,000.
20,000 mara
Mara 2,000.
Mara elfu mbili. That is what?
2,000.
What is the value?
40.
40 million.
40 million.
This man was called Njoroge.
Huyu mtu alikuwa anaitwa Kamau.
Hey,
Wa mlima, huyu alikuwa mlima.
let me tell you,
Wacha nikwambie, wa mlima huyu.
the value of a man
Dhamana ya mtu
that Jesus
ambaye Yesu
sacrificed
aliweza kutoa
2,000 sheep,
nguruwe 2,000,
2,000 pigs,
nguruwe 2,000
worthy
ambaye ilikuwa dhamana yake milioni 40.
40 million, so that this man could be saved.
Huyu mtu kwamba akaweze kuokolewa.
The value of a man.
Dhamana ya mtu.
Let me tell you, you might look at yourself and you say you look like nothing.
Wacha nikwambie, unaweza jitazama mwenyewe na useme ya kwamba haukai chochote.
Actually, when you are grading yourself, you put yourself minus something.
Unapojiweka katika mizani, unajiweka mahali ambapo haupo kabisa, yani unajiondolea alama.
But let me tell you, you are variable.
Wacha nikwambie, wewe ni mtu wa dhamana, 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 wewe ni mtu wa dhamana.
You are variable. You are variable. You are variable. You are variable. Yes. If 40 million
Kama milioni 40
was not enough for Jesus,
haikuwa ya kutosha kwake Yesu
valuing it with this man,
kufananishwa ama kuwekwa karibu na huyu mtu sasa, Kwa hivyo sasa wewe ni wa muhimu, wewe ni wa dhamana.
then you are important. You are important. And that's why I've told you, you can change.
Na ndiposa nimekuambia unaweza badilika, unaweza badilika.
You can change. Doesn't matter whether you are sleeping on the street,
Haijalishi hata kama unalala katika mji huu, unaweza badilika, unaweza badilika, unaweza badilika, unaweza badilika, unaweza badilika ndugu yangu, unaweza badilika yangu, unaweza badilika, unaweza kutoa kile cha dhamana
but you can change. You can change. You can change. You can change. Amen. You can change, my brother. Amen. You can change, my sister. Yes. You can change. You can give the best because of Jesus.
kwa sababu ya Yesu.
That man is still here.
Huyo mtu yuko hapa baba, yuko hapa pamoja nasi.
He's still here with us. Maybe you are there.
Pengine uko pale unajiuliza, yeye yuko wapi?
You are wondering, where is he? The Bible says in Revelation 3:20,
Biblia inasema Ufunuo 3:20 ya kwamba tazama,
look, I'm just standing at the door, waiting for that one man, waiting for that woman who will open the door for me so that I can come in and dine with him.
nimesimama katika mlango, ninasubiri kwa huyo mtu mmoja, huyo mama ama mzee ambaye atafungua mlango kwangu ili kwamba nikaweze kuingia na tukale pamoja na yeye.
That is who we are talking about.
Huyo ndio tunaongea na yeye, huyo ndio tunaongea na yeye, huyo ndio tunaongea kuhusu yeye, huyo ndio ambaye tunaongea kumuhusu huyu mtu Yesu, huyu mtu Yesu.
That is who we are talking about. That is who we are talking about. That is who we are talking about. This man Jesus. This man Jesus. Let me tell you, you can be delivered.
Wacha nikwambie, unaweza kukombolewa.
Number two, you can go.
Jambo la pili, unaweza enda, unaweza nena.
You can speak. And number three, know that you can change.
Jambo la tatu, jua ya kwamba unaweza badilika, na ndiposa tuko hapa.
And that's why we are here. The writer of Hebrews chapter 11
Waibrania 11 anasema hivi
says, for I do not have time to speak of all these men.
ya kwamba kwa maana sina mambo mengi ya kunena kuhusu hawa watu, sina huo wakati wote, sina wakati wa kupoteza wakati.
I do not have all that time. I don't have the luxury of time. I can tell you also, I don't have all the time to tell you my testimony, to tell you the testimony of my brother, to tell you about the change of Bartimaeus, to tell you the change of Nicodemus.
Ninaweza kuambia pia sina wakati wote ya kuambia ujumbe wake, ya kuambia ujumbe kunihusu, ambacho ni kuambia kuhusu Bartimayo, kuelezea kubadilishwa kwake Nikodemo.
I cannot have all the time to tell you about what happened to Paul.
Sina wakati mwingi kuambia kile ambacho kilimtendekea Paulo, lakini jambo moja nakwambia, wewe ni wa dhamana, wewe ni wa dhamana, wewe ni wa dhamana.
But one thing I can tell you, you are valuable. You are valuable. You are valuable. You is watching us online, for taking your time and listening to us.
Wewe ambaye unatizama, tuchukue nafasi yako na kutusikiliza.
I want to encourage you.
Nataka nikwambie, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa muhimu, wewe uko tayari, wewe uko tayari kusonga.
You are valuable. You are important. You are good. You are good to go. You are good to go. And it doesn't matter what happened.
Haijalishi kile ambacho kilitendeka, haijalishi wewe aliyekuacha, lakini wacha nikwambie, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa muhimu.
And it doesn't matter who left you. But let me tell you, you are valuable. You are important. The name of Jesus.
Jina la Yesu.
For a minute.
Kwa muda mchache,
Dakika moja tu. Just go before the Lord and tell the Lord, thank you for you delivered me.
nenda tu mbele za Bwana mpendwa.
Thank you for you changed me.
Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniokoa na kunibadilisha, asante kwa kubadilisha maisha yangu, asante kwa sababu
Thank you for you changed my life. Thank you because just as the man who lived in the tubes,
jinsi tule mtu aliyeishi katika makaburi, na nimeelewa ya kwamba naweza badilika, naweza kuja mtu wa muhimu, naweza kuwa mtu wa dhamana, naweza kuwa mtu wa dhamana katika familia, naweza kuwa mtu hata mtu mzuri katika kazi yangu, naweza pia hubiri, naweza fanya mambo mazuri.
I have understood that I can change, that I can become important, that I can become important in a city. I can become important in my family. I can become a person, even a good person in my workplace. I can also preach. I can also do good things. Lord, I have realized as I am valuable.
Baba, nimegundua jinsi niko na umuhimu.
Father, I thank you.
Baba nashukuru, Baba nakushukuru, Baba nakubariki na kushukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho umenifanya.
Father, I bless you. Father, I worship you. Thank you for making me look valuable. Thank you for making me look important.
Oh yes, in the name of Jesus, we give you praise, we give you honor.
I worship you and I love you. Lord, I worship you.
Lord, we invite you, Jehovah.
Lord, I bless your holy name.
We give you praise, Lord God Almighty, because of the great things that you've done, my Father.
It doesn't matter who spoke about me. It doesn't matter my story.
Tunakupa sifa Mungu wangu.
It doesn't matter what I went through.
Jehova umetenda na kunena Bwana, katika jina la Yesu.
It doesn't matter what we went through.
Haijalishi kile ambacho umepitia, kile ambacho unajua ya kwamba ni wa muhimu katika jina la Yesu.
But one thing I know, that I am valuable. Worship the Lord, worship the Lord. Lift your hands.
Sababu
Worship the Lord.
In the name of Jesus.
Lift your hands.
Inua mikono yako.
Lift your hands.
Thank you, Jesus. We give you praise, Lord. Thank you, Jesus. We give you praise, Lord God Almighty.
Hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Inua mikono yako.
Haleluya, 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 haleluya.
Fanya hivi.
Haleluya, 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 haleluya.
Inua mikono yetu, tuinue mikono yetu. Yesu ambaye alikomboa mtu alikuwa anakaa makaburini, hakuwa anavaa nguo, lakini wakati alikutana na Yesu akafunguliwa. Maybe you are there, unataka tuombe, watumishi wa Mungu waombe na wewe. Yesu is our deliverer. Yesu atasaidia na kukomboa. Labda maisha imekuwa kukusumbua, kuna mambo imekuwa kukusonga. Njoo kabla tuombe, anataka kuokoka, nataka kuomba na kuna mahitaji, njoo hapa mbele tuombe ili tuite Yesu aweze kuweka huru. Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Maybe imefungwa na ulevi, kuna maroho inakufunga. Maybe kuna maroho inakufuata tangu ulipotoka nyumbani. Maroho za watu waliokufa, maroho za watu za familia walisema utafaulu. Yesu ako mahali hapa akufungue. Maybe unataka biashara ifaulu. Tunaenda kuita jina la Yesu. We are going to call the name of the Lord. He is going to deliver you. He is our deliverer. Yeye ni anaweza. Alikuwa anakomboa, hata sasa anakomboa. Alikuwa anaponya, hata sasa anaponya. Alikuwa anahurumia watu, hata sasa hii hata kufa kwa hai. Nataka kuomba na wewe, kuna hitaji mahali pale, kisha ambaye tuomba na unataka kuokoka. Uko hapo na kuna hitaji, nataka tulipeane kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Sisi hatuna uwezo, lakini Yesu ako na mamlaka. Yesu ako na uweza.
He is still with us. Bado anatenda miujiza. Ile Yesu alitenda miujiza hata saa hii inatendeka. Na sio sisi ambao tunatenda, bali ni Yesu aliye ndani yetu.
Oh yes.
Uko hapa unahitaji hitaji.
Oh yes.
Tutaomba na wewe katika jina la Yesu. Ndio watumishi wa Mungu wasunguke hao, unaweza kuombea katika jina la Yesu.
Kama uko na hitaji, tafadhali. Unahitaji Bwana kufanyia kitu. Muda mrefu umemtafuta Mungu na hujamuona,
Tutaka tuombee pambio kidogo, tunapoombea hawa katika jina la Yesu Kristo.
Kuomba pamoja.
Worship.
In the name of Jesus. Baba, natamani nikuone.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Baba, natamani nikuone.
naenda mbele zako jioni ya leo, nimekubali, nimekuwa mmenyanyasa, shetani amenitumia kwa muda, lakini leo hii nimekuja mbele zako, andika majina yangu katika kitabu
Shetani amenitumia kwa muda, lakini leo hii nimekuja mbele zako. Andika majina yangu katika kitabu cha uzima, futa hii majina katika kitabu cha mauti.
katika kitabu kuanzia leo nimekombolewa, kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimekombolewa, kuanzia leo nimeokoka. Pigia Bwana makofi.
Haleluya.
Iwe karibu
Baba, watumishi wote inua tu mkono kwa mpendwa.
nifike mbinguni kwa Baba.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya John.
Ila kwangu
Tazama Bwana majeshi amekuja mbele zako.
nifanye mapenzi
Jehova Jire amechagua jambo lililo njema. Jehova Nisi ameona akimbie kwako, maana mizigo alikuwa amebebeshwa. Bwana majeshi amekubali kukuja kuleta kwako mizigo yote ya mizigo, mizigo yote ya laana, madhabahu yote ya kale, nguvu zote za giza tunaharibu katika jina la Yesu. Tunaboma kwa moto jina la Yesu, chochote Bwana majeshi, jina la Yesu, tunaharibu roho ya jina la Yesu katika jina la Yesu. Tunabonda kwa moto, tunaharibu kwa nguvu za giza, nguvu zote za giza, tunabomoa madhabahu yote ambayo inamwandama John. Jioni ya leo ichomeke hiyo roho, ichomeke hiyo roho, na ichomeke hiyo roho, na ichomeke hiyo roho, na ichomeke hiyo roho katika jina la Yesu. Tunamkabidhi mbele zako Baba, jioni ya leo tunamleta mikononi mwako. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme. Uinuliwe na uabudiwe. Asante Jehova, tunaomba na kuamini. Amen.
Nifanye mapenzi yako ili nifike mbinguni kwa Baba yangu, ila kwangu mimi ndimi njia ya uzima.
Hebu chukua namba, chukua jina la John. Unakili.
Yesu akasema, mimi ndimi njia ya uzima, hakuna awezaye kufika kwa Baba yangu ila kwangu mimi. Mimi ndimi njia ya uzima. Baba, natamani nikuone mbinguni, natamani nikuone,
Kama uko pale uko na hitaji, kabla tujafunga, njoo tuombe pamoja. Unataka Mungu akutendee, biashara yako imerudi chini, unataka Mungu akutendee, njoo hapa tukaombe pamoja. Napenda kuombea huyu ndugu, njoo tukaombe pamoja. My brother, karibu sana, piga tu magoti chini.
Nifanye mapenzi yako
Nifike mbinguni kwa Baba yangu,
ila kwangu
Maji ya uzima wa milele.
natamani nifanye mapenzi yako
Nifike mbinguni kwa Baba yangu,
ila kwangu mimi ndimi njia ya uzima.
Baba, natamani nikuone mbinguni,
Natamani nikuone
mbinguni, Natamani nikuone mbinguni,
Natamani nikuone natamani niishi karibu
mbinguni, nawe,
ili nifike
mbinguni kwa Baba yangu.
Natamani nifanye
Mapenzi yako,
ili ninywe maji
maji ya uzima wa milele.
Yesu akasema,
Mimi ndimi njia ya uzima, hakuna awezaye kufika kwa Baba yangu ila kwangu mimi. Mimi ndimi njia ya uzima. Baba, natamani nikuone mbinguni. Natamani nikuone mbinguni. Natamani nikuone mbinguni.
Natamani nikuone
Mbinguni.
Natamani nikuone
Mbinguni.
Natamani niishi karibu nawe. In the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus.
Mbinguni kwa Baba yangu, natamani
Nifanye mapenzi yako,
ili ninywe maji ya uzima wa milele.
Yesu akasema,
Mimi ndimi njia ya uzima, hakuna awezaye kufika kwa Baba yangu ila kwangu mimi. Mimi ndimi njia ya uzima. Baba, natamani nikuone mbinguni, natamani nikuone mbinguni, natamani nikuone mbinguni, natamani nikuone mbinguni, natamani nikuone mbinguni.
Haleluya. Naomba tuinue mikono yetu. Punguza volume. Haleluya. Nataka tumalize neno maombi. Kabla hatujamaliza neno maombi, kama ulikuwa na hujatoa sadaka wakati tulikuwa tunatoa, kuna nafasi tena. Where is our sister? Our sister. Kama uko umetoa sadaka tukitoa, tulikuwa tunatoa. Kama huko tukitoa, kuna nafasi ya sadaka utoe katika jina la Yesu Kristo. Pembili utaenda hapo tu, hapo kwa wasimu, pembili iko hapo, tumeanga hapa tutabarikiwa. Amen. Tunataka kununua vyombo. Tunataka kununua generator.